Afuatie Mheshimiwa Mohamed Mbwana na Mheshimiwa Hija Hassan Hija ajitayarishe.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwa uitikie amina. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi hii na mimi nikawa mchangiaji wa pili baada ya Profesa Mshimba kumaliza michango yake mahiri kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa kweli nina masikitiko makubwa sana, na masikitiko makubwa kwa sababu kazi kubwa tunaoifanya, nguvu kubwa tunaoitumia, tunatumia muda wetu mwingi kufanya tafiti mbalimbali ya namna gani serikali yetu inavyoibiwa, lakini inaonyesha tafiti zile kwa kweli, na kwa bahati nzuri baraza hili ni la wananchi, kwa sababu sisi tumeletwa na wananchi, wanasikia jinsi tunavyochakarika kutafuta taarifa na kuziibua na kuziweka hadharani. Lakini kwa kweli hatua zinazochukuliwa na serikali kwa kweli zinakuwa zinavunja moyo sana. Leo tumekuwa tukaibiwa pesa siku zote, hatua mtu kumuondosha kiti hichi hapa kumweka kiti chengine. Leo tumeibiwa nyaraka, Mheshimiwa, tumeibiwa nchi. Nyaraka ndo kielelezo cha nchi. Ukiwa huna nyaraka huna nchi. Namuomba sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Dr. Mshimba kazungumza, na mimi nakazia, umwagize kamishina wa jeshi la polisi kwanza amkamate Humudi ambao tuna uhakika yupo Zanzibar. Umwagize kamishina wa polisi kuanzia sasa hivi, kama jana baada ya kutajwa hajachomoka, bandarini, viwanja vya ndege, mpaka katika yale madiko. Maana siku hizi watu huwa wanakimbia kwenye madiko yale ya uvuvi kule, wanawafuata wale dago pale, jamaa zangu wako jali, samahani Mheshimiwa Hamadi, wamvushi. Kuanzia leo pasitoke kitu. Mimi nadhani kama Humudi atatuchomoka, basi kwa kweli tutakuwa hatujitendei haki. Lakini la pili, mimi nilimuelewa sana Mheshimiwa Waziri Afisa Makamu wa Pili wa Rais alipohojiwa na kamati akasema, jamani, hebu tuendeni taratibu ili tusiharibu mahusiano. Ni kweli, kwa sababu yeye ni mratibu wa shughuli za muungano na mambo ya mahusiano ni mambo ya muungano. Lakini kwa hapa mheshimiwa, taratibu zimekiukwa. Huu utaratibu wa kidiplomasia, kwa sababu diplomasia wale mabalozi na wasaidizi wao wanakuja kuwakilisha nchi zao kwa maslahi ya nchi zao, lakini wasikiuke taratibu za nchi. Mheshimiwa, tumepitisha sheria hapa. Kuiba nyaraka ni kosa, kuvujisha siri za serikali ni kosa. Nyaraka ngapi zimeibiwa hapa mheshimiwa? Hili ni kosa la jinai. Hapa hakuna mtu wa kumwachia wala wa kumwonea haya. Na mimi naiomba serikali kupitia afisa makamu wa pili wa rais, kwa sababu ndio mratibu wa shughuli za muungano, tuiombe serikali ya Omani itoe tamko la kukanusha kuhusika na ubadhirifu huu, kwa sababu huyu ni mwajiriwa wa ubalozi wa mdogo wa Omani Zanzibar. Sasa kama ni mwajiriwa, kamati imethibitisha, kwa hiyo ina maana ofisi yake unajiuliza ndio ilomtuma, kwa sababu yule analetwa hapa na ubalozi, analetwa na nchi, ndo kazi alotumwa. Sasa kama ndo kazi alotumwa, basi mimi nafikiri uhusiano hauna faida. Mwalimu Nyerere kuna siku alizungumzia kadhia ya ubadhirifu na ufisadi. Kuna kampuni moja ambayo imetajwa sana katika sakata la escrow. Akasema kama uwekezaji wenyewe ndio huu, Basi bora kurudi kule kwenye ukoloni, kwa sababu leo haiwezekani kwamba mtu unategemea akusaidie halafu kumbe yule yule anakuja kutaka kukuangamiza. Lakini mimi ninavyoamini, serikali ya Oman, ubalozi wa Oman hauhusiki na sakata hili. Kwa hiyo kama hauhusiki, ubalozi wa Oman na serikali ya Oman itusaidie kumtafuta Humudi, aletwe hapa, ahukumiwe, apelekwe kinua miguu. Yeye aliwahadaa watendaji wetu wa serikali na akawaambia mtapata maisha mazuri. Sasa kama aliwaahidi watapata maisha mazuri, na kweli maana mmoja yuko Marekani, Mwanaisha sijui nani, Mwanahamisi yuko Marekani, anawasiliana na wenzake kwa WhatsApp. Je, kaeni tu huko, je kaeni na wakae kweli, maana tutawapeleka kinua miguu. Katika hili hatuna mswali mtume, hakuna Mwanahamisi, hakuna Mwantumu, hakuna sijui Hamadi nani, wote kinua miguu. Wametuibia nyaraka za siri. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi bahati nzuri ni mratibu wa diplomasia wa Baraza la Wawakilishi, na katika uratibu wangu ndio niliwapeleka wajumbe mbalimbali, wamekwenda China kujifunza. Miongoni mwao ni Mheshimiwa Ali Salum Haji. Tumempeleka Maalim Saleh, tumempeleka Mheshimiwa Mlinde, Mheshimiwa Amina Mabruki, wengi. Na tukijaliwa kwa uhai, tukirudi tena barazani, kuna safari nyingine za Malaysia miezi mitatu kujifunza. Sasa mheshimiwa, ninapozungumzia ni mratibu wa mahusiano ya kimataifa ya Baraza la Wawakilishi. Tulipokwenda China, sisi tulipata mafunzo ya mwezi mmoja, tulisoma masuala intellectual property. Muulizeni Mheshimiwa Ali Salum. Tulipiga mpunga mwingi, lakini tulisoma. Moja katika mambo ambayo yanatakiwa yahifadhiwe, tulisoma masuala intellectual property. Kuna sheria, kuna trade law, kuna yani trademark law, kuna masuala ya patent law, kuna copyright law. Sasa hapa kitu ambacho tulichofanyiwa sisi ni ubadhirifu katika copyright law. Sheria zifanye kazi, na tumepitisha hivi karibuni sheria. Sasa mheshimiwa, kuibiwa nyaraka ni sawa sawa kuibiwa cheti cha ndoa. Huna mke, huna mke, nyaraka zimeibiwa, lazima zitafutwe. Mimi nashukuru sana mapendekezo ya kamati kusema kwamba serikali ya Zanzibar itangaze dunia nzima kumbukumbu ya nyaraka zilizoibiwa, ili kwa sababu nyaraka hizo watu wanafanyia research, watu wanafanyia nini, mambo mbalimbali, ili yoyote, chuo chochote, profesa yoyote atakayepelekewa research iliyofanywa kutumia dokumenti za Zanzibar, kwanza huyo mwanafunzi wake amkatalie kwamba kumpa maksi mpaka amwambie nyaraka hii uliipata wapi, ili tuweze kusaidia kupata nyaraka zetu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo ilikuwa dibaji. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninakuja sasa katika suala la kumbukumbu za nyaraka. Kuna vitu sikuviona na naomba kama alivyopendekeza mwenyekiti, sasa hivi iundwe kamati ya tripartite ya serikali, chombo cha kutunga sheria na judicial. Tuendelee hii kadhia hii jamani, haijesha hii kadhia kubwa. Hichi tulichokiona kidogo, kuna vingi. Mfalme wa Zanzibar nafikiri alikuwa na upanga, upo? Kiti cha mfalme kipo. Tusiangalie tu kwenye nyaraka, tuangalie na thamani zetu zilizoibiwa, ziko duniani, watu wanatumia, wanatajirika. Kwani je, mnafikiria Humudi alivyowaambia je, kaeni tu mtapata maisha mazuri? Alikuwa anasema kweli, kwa sababu watu wanatumia dola. Na yule jamaa yule Fuadi yule alosema kaitwa pale kwenye hoteli hapo Kiembe Samaki akapewa 20,000. Atuambie 20,000 au riali 20,000? Mariali ya Omani ni thamani kubwa jamani kuliko dola. Inawezekana kapewa riali 20,000, mwenyekiti ukasikia nimepewa 20,000. We Humudi akakuja akakupa 20,000. Humudi mnamjua nyie Humudi? Humudi keshaambia watu wataishi katika maisha bora. Tena hapa mnataka itumike ile kauli waliopewa kamati. Wale waliokuwa na laghaiwa waliokataa walioambiwa hebu tutakupeni maisha mazuri kama wanavyoishi mabosi wenu. Mabosi wote wa nyaraka waangaliwe mali zao wamezipata vipi. Mimi nafikiri mheshimiwa, juzi tumepitisha sheria ya maadili. Sasa unajua siku hizi kidogo na baridi baridi huwa ninachelewa sasa kufika barazani. Sijui Mheshimiwa Spika kama alitangaza zile sheria Mheshimiwa Rais ambaye amezitia saini. Kama bado basi tunamuomba Mheshimiwa Rais baraza hili kabla ya kuahirishwa atutilie saini mswada ule tu wa maadili, watu waende mahakamani. Lakini chengine namuomba mkuu wa utumishi Zanzibar, katibu mkuu kiongozi, nidhamu ya watendaji wake imepungua, na sisi tunasema sana na ushahidi tunatoa. Leo watu wale wale utasikia kaongezewa mkataba, sijui kaondoshwa hapa kapelekwa hapa, na kila anapopelekwa manyago. Juzi tulimsikia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lile jembe, maana yule akipita bwana anatowekea sawa kila kitu, anamwambia katibu mkuu kiongozi, wale wote waliotajwa katika sakata la escrow, watumishi wa umma wachukulie hatua. Jakaya akanyosha kimya, asema mimi nimetunga sheria huko, watumishi katibu mkuu kiongozi atajuana nao, wanasiasa akachukua hatua, kila mmoja tumemuona. Sisi hapa tunafumbia na macho, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, manake huyo sijui ukimwachisha kazi atakuwa hana jembe. Kuna wakulima chaani kule, babu zangu hawajui kufanya kazi hata siku moja serikalini, na mpaka leo wanaishi. Leo hapa kodi za wananchi hawa tunawapa waendeshe, wasimamie shughuli za serikali, wanatuibia. Mheshimiwa, katika hili tushaibiwa sana pesa, tumestahamili, lakini kwa kuibiwa nyaraka tumeibiwa utu, hatustahamili. Lakini hili mheshimiwa, nataka nizungumze kitu kimoja ambacho kwa wananchi wa kawaida. Unajua sisi tulitawaliwa na raia kutoka Omani, mfalme wa Omani. Leo wananchi wanaposikia mfanyakazi ambaye wa ubalozi wa Omani ameiba nyaraka, wananchi hisia zao zitakuwa vipi huko kwa Mtipura? Ndio yale yale watu walikuwa wanasema nataka kuja kupinduliwa, hii wataichukulia. Ndio maana pale mimi nikasema serikali ya Omani itusaidie kupitia ubalozi wake kukanusha uchafu aliofanya mtendaji wao, na watusaidie vile vile kumleta. Ziko sheria za kimataifa kukamata wahalifu na vitu vingine. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa utendaji wa shughuli za serikali, mimi kidogo nilisikitika sana. Mheshimiwa Waziri Afisa Makamu wa Pili wa Rais jana aliposema, alipokuwa ripoti ya kamati ilipokuwa inasema, alipohojiwa aliposema hana taarifa, mimi nafikiri hapa lazima turekebishe utaratibu wa utendaji kazi serikalini. Barua inapotoka Wizara ya Mambo ya Nje, inapotoka Jeshi la Polisi, utaratibu ipitie kwa afisi ya makamu wa pili wa rais, yule ndo mratibu wa shughuli za muungano. Haiwezekani barua inatoka kwa kamishna wa polisi inakwenda kwa katibu mkuu utawala bora. Mmeona wapi? Kuna connection gani baina ya kamishna wa polisi na katibu mkuu utawala bora? Inatakiwa ipite through katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili, kwa sababu akishaipata ile inakwenda kwa waziri. Waziri akishapata anajua nini kilichopo, anamwarifu makamu wa pili wa rais. Lakini leo ina maana kama waziri afisa makamu wa pili wa rais mpaka anahojiwa na kamati, wakati wizi huu ulianza tangu mwaka 2009 sijui, asema hana habari. Kwa hiyo ina maana makamu wa pili wa rais ukimuuliza swala hilo na yeye atasema hana habari. Utaratibu lazima ufuatwe. Naomba, na mimi niliwahi kusema siku moja, jamani, tufanyeni semina watendaji wa serikali wakuu, mahakama na baraza la wawakilishi. Kuna mambo hapa yanakwenda ndivyo sivyo, matokeo yake ndiyo kama haya. Kwa hiyo naomba correspondence zote zinazohusu masuala ya muungano, kwa sababu hapa kiungo ni kimoja tu katika mambo ya muungano, ni ofisi ya makamu wa pili wa rais. Kwa hiyo si vibaya kama alikuwa hakupitishwa ofisini kwake, kama waziri hakuziona, hawezi kusema kitu ambacho hakijui. Sasa utaratibu naomba lazima ufuatwe katika utaratibu wa serikali. Lakini kibaya, Mheshimiwa mwenyekiti wangu, kidogo mapendekezo yote nayaunga mkono, lakini kuna moja hukulifanya. Kamati hizi bwana, hizi ni kamati za wananchi kuisimamia serikali. Hapa ilikuwa utoe agizo kwa serikali.
Utoe agizo, maana kuna mapendekezo na agizo. Ofisi hii imeoza ya nyaraka, lazima hatua zilikuwa zichukuliwe. Hapa sijaona katika mapendekezo hatua za kuchukuliwa mkurugenzi nani na nani na nani. Katika kuchukuliwa hatua, ina maana hatua zikichukuliwa watahojiwa, wakihojiwa wataeleza kila kitu kilichokuwepo na kilichokuwa hakipo. Lakini hata wale watumishi wa nyaraka waliofanya wizi wakahamishiwa sijui skuli ya wapi, Kisiwandui, sijui kisiwa gani, wale wote wachukuliwe hatua, kwa sababu hiyo ni cheni ya wizi. Kwa hiyo naomba sana katika mapendekezo basi na hilo liwemo, wale wote waliohusika katika kadhia hii, watendaji wa serikali, basi wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria. Unaposema kwa mujibu wa sheria, tunatumia sheria ya utumishi wa umma. Unapoiba nyaraka, unaposema uongo, unapofanya vitu kama hivi, kwa hiyo hicho kitu ilikuwa kifanyiwe kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini vile vile katika udhaifu mwingine wa serikali, leo mkurugenzi eti baada ya nyaraka zishaibiwa ndo kauchukua ufunguo kakaa nao kwake kauficha ili nyaraka zisiibiwe. Anafunga banda, farasi keshatoka. Anafunga banda, farasi keshatoka. Watu washaiba ndo wanachukua ufunguo. Sasa ina maana hapo ukija ukitaka sasa kuchukua hatua, ina maana kaiba yeye, maana alipotosheka maisha yake ishakuwa mazuri, kachukua ufunguo ili na wenzake wasipate. Ndio maana nikasema hawa waitwe wachukuliwe hatua, wahojiwe. Leo Mheshimiwa, naomba tena ofisi ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais waagize watendaji wako wote ndani ya serikali kuanzia sasa hivi lazima vifanyike vikao vya morning calls. Inaonyesha idara ya nyaraka kulikuwa hakuna morning calls. Kama kungekuwa kuna morning calls, ina maana vile vikao vya asubuhi kila mkuu wa idara, kila mkuu wa taasisi angekuwa anazungumza matatizo yake. Leo matatizo yamekwenda kugunduliwa na kamati, sijui hakuna nini ya kuhifadhia, sijui hakuna sijui nini, hakuna nini, sijui bajeti ndogo. Mambo haya yalikuwa yawe kama vikao vinafanyika kama hiyo ofisi ya nyaraka, unaambiwa hiyo hicho chumba cha kuhifadhi hizo nyaraka anatakiwa aweko mtu mmoja tu. Leo ripoti inasema watu waenda kawa nasukana humo humo. Jamani, maana wanaiba, maana wanaona hakuna anojali, wanaenda kawa nasukana sasa humo ndani ya chumba cha nyaraka. Mimi nafikiri huu si utaratibu. Kwa hiyo morning calls zirudie ndani ya taasisi zetu za serikali ili watu waambizane kuna changamoto gani ziweze kutatuliwa. Lakini mheshimiwa, katika nyaraka ambazo sikukusikia kuzitaja, nashukuru kwamba kamati imegundua kwamba ile nyaraka ya Northern Ireland, yani kisiwa cha Fungu Mbaraka, mnasema mmeikuta. Alhamdulillah. Mheshimiwa, mgogoro uliokuweko Tanzania na Malawi katika masuala ya nini? Rasilimali. Leo watu wananyang'anyana ziwa. Zamani ziwa ilikuwa watu wanapita wataenda kuvua, lakini sasa hivi imeonekana ziwa lina rasilimali. Leo watu wamekwenda mpaka UNESCO huko sijui wapi, Umoja wa Mataifa, kwenda kutafuta, je, hii ya wapi na hii ya wapi. Tunashukuru alao kisiwa hichi, kwa sababu kisiwa hichi kimetoa maneno sana, hichi kimetoa maneno sana, alao tunashukuru kwamba nyaraka hii ipo. Kwa hiyo sisi wala hatuna haja kwenda The Hague, hatuna haja kwenda UNESCO wapi, vitu vipo hivyo vilivyokuwepo viendelee kulindwa. Lakini kuna nyaraka, mwenyekiti, kwa sababu hichi ni kitu muhimu sana. Mimi jimbo langu la kwa Mtipura, na nilipokuwa nasoma historia naambiwa kulikuwa kuna mtu akiitwa Tip Tip. Tip Tip. Sasa Tip Tip naambiwa shamba lake ndio ile jimbo langu. Sasa hapa unajua kwa kuwa nyaraka zimeibiwa, isijekuwa hati miliki ya jimbo anayo yeye huko kishapewa. Bwana, kuna nyumba karibu 20,000 kwa Mtipura kwa. Sasa sijakaja na waraka wake akasema hapa itakuwa shughuli. Mama imechaguliwa, yeye sijui alipoona nani. Sasa nilikuwa nataka nijue kuna document yoyote ya tamko la serikali kuhusu baada ya mapinduzi kutaifishwa ardhi ipo katika archive? Kama haipo ya maandishi, basi hata kwenye CD hakuna, ili tuweke kumbukumbu. Hiyo ndio hifadhi yenyewe.
Lakini kuna tamko lolote la utaifishaji wa majumba? Leo alau bahati nzuri hili baraza la wawakilishi tumelijenga jipya, lakini kama tungekuwa lile la zamani, mara angekuja na mtu na hati yake. Mara watu wajanja, maana siku hizi anataka kukutikisheni, mara anakuja na hati anataka asema Ikulu nyumba ya babake. Sasa je, matamko ya utaifishaji wa ardhi, utaifishaji wa majumba, lakini vile vile na tamko la ugawaji wa eka tatu tatu, je, katika utafiti wenu mliofanya ipo pale archive? Kama hakuna, basi uandalie utaratibu ziweko pale ili kutuhifadhia na mimi jimbo langu liwe salama. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, chengine kitu ambacho nilichokuwa nataka nikiseme kwamba katika kumbukumbu hizi kuna nyaraka muhimu sana ziliibiwa, na unajua kuna ukurasa ule wa 11 kama sikosei, niliona kwamba kuna nyaraka imeandikwa Hazal. Hazal mimi ninavyojua, unajua mimi nimezaliwa Chaani kule na kina Hamada Haji wale nani nani ndo wazee wetu hapa. Nilikuwa nasikia kwamba Hamada Ali alikuwa na Hazal, na wako wengine huko kama Tumbe kule nasikia Hazal wanazo. Sasa kama Hazal ilikuwepo archive imeibiwa, leo nasikia kuna watu anakuambia kama ukimpa hicho kitabu cha Hazal anaweza akakupa mabilioni ya shilingi. Maana Hazal hiyo ina shughuli kubwa sana. Sasa Mheshimiwa Mohamed Aboud anaambia anayo, basi mzee baadaye tuonane. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, lakini vile vile tuangalie haya mambo yalivyokuwa yakifanyika. Sasa hivi kuna suala la tiba mbadala. Kuna tiba mbadala sasa hivi, kuna waganga wa kienyeji wengi wanatoka Tanzania bara wanakuja hapa, wanatoa matangazo, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Lakini kumbe pale katika archive tayari kuna kumbukumbu za dawa asilia. Yaani unajua kumbe jamani, pale idara ya nyaraka kuna hazina kubwa. Kuna hazina kubwa kweli kweli pale idara ya nyaraka. Sasa kumbe hazina hizo inaonya zimeibiwa. Na inaonyesha hao wengine wanaojiita maprofesa nani wanatibu pengine na nyaraka zenyewe hizo hizo ambazo wanazofanyia tiba. Lakini kubwa zaidi, hii ripoti aliyoeleza mwenyekiti anasema kuna kumbukumbu ambayo sijui kama waliikuta au hawakuikuta, sababu sikuwahi kupata kuipitia ripoti yetu yote. Anasema kwamba mfalme, kulikuwa kuna correspondence inakwenda kwamba mfalme anamtuma njiwa, anampa barua aipeleke kwa mfalme wa Oman. No. Yaani unajua zile hawa wasanii kumbe wakiimba wanakuwa wana reflect mambo mengi. Njiwa anapewa barua aipeleke kwa mfalme wa Oman. Sasa hivi kwa wale wenzangu ambao wanatumia mitandao ya sasa hivi ya kijamii, angalia Twitter. Twitter ni njiwa yule. Kumbe wale walikuwa wamemtafsiri njiwa kupitia ilmu. Sasa hivi wenzetu wazungu wamechukua elimu ile ile wameifanya kama Twitter. Maana Twitter sasa hivi kwa kama njiwa, ukimtuma hapo hapo ujumbe anaopeleka pengine. Kwa hiyo mimi nadhani hizi nyaraka ambazo zimeibiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni nyaraka muhimu sana ambazo kwa kweli wenzetu wamejitajirisha sana, na kama wamejitajirisha basi lazima na sisi tuhakikishe kwamba, na hii itakuja sasa na money laundry. Mheshimiwa, tulipitisha sisi sheria ya money laundry. Sheria ya money laundering tuliyoipitisha sio swala madawa ya kulevya tu. Fedha yoyote unaipata kwa njia ya ubadhirifu, ina maana baadaye ukaifanyia biashara, ina maana fedha ile umeilaundry, ina maana imekuwa safi. Kwa hiyo ina maana hawa waliohusika na kadhia hii waangaliwe sasa rasilimali walizokuwa nazo, kama wana investment. Mheshimiwa, hapa naweza nikakwambia kitu kimoja. Kuna watu hapa hawalimi, hawana duka, hawafanyi biashara yoyote, lakini wanang'ara. Asubuhi mtu kaamka kapiga seruni, kumbe pengine ndio haya maisha bora alioambiwa na Hubudi. Pengine kila mwezi anaingiziwa tu. Na siku hizi kuna utaratibu hapa wa fedha hizi kwa kwenye mitandao hii, watu unatiliwa pesa, sio kama zile za escrow unatiliwa kwenye akaunti. No, kwenye simu yako umekaa nyumbani unasikia chui chui, ukiangalia milioni 3. Sasa Mheshimiwa Spika, kuna watu hawa wanaotumia hizi fedha ambao fedha zile pengine wanazipata bila ya kufanya kazi, lakini kumbe waliibia nyaraka za serikali. Lakini chengine, Mheshimiwa Naibu Spika, nilichokiona katika ripoti hii, imeelezewa hapa kuna suala zima la mawasiliano ya simu, na hapa ndo unapokuja ule umuhimu wa kusajili laini zetu za simu. Na bahati nzuri, na ukiwa na hizi simu za kisasa, ukipita pahala fulani inakwambia huko katika mnara fulani, hapo huko katika mnara fulani, na wale wenzetu Zantel, Tigo na Vodacom na wengine wanarekodi. Sasa hapa nimeona mawasiliano. Sasa ina maana haya mawasiliano ya simu hapa unaambiwa zaidi ya mara 122, 127. Kwa hiyo ina maana hapa kulikuwa kuna connection ya karibu, watu walikuwa wanawasiliana namna gani ya kuweza kuiba hizi nyaraka. Sasa mimi nadhani Mheshimiwa Naibu Spika, kama kusema siku zote mimi nasema tumeshasema sana, lakini tunasubiri tunasubiri utekelezaji wa serikali. Na hili Mheshimiwa Naibu Spika, kama utakumbuka, ilipoanza kujitokeza kadhia hii hapa Baraza la Wawakilishi, serikali mwanzo ilikataa tusiunde kamati teule, na serikali ikasema sisi wenyewe serikali ili swala tunalijua, tunalichunguza. Tukakataa, tukasema kama walioiba nyaraka ni watendaji wa serikali, wameshawishiwa na Humudi. Kwa hiyo kama serikali wao wenyewe ndo walioibiwa, mtu bwana wewe mwenyewe ukijiangalia hujioni, isipokuwa mpaka atokezee mwingine ndio akuone. Sasa leo serikali imeunda tume, nafikiri tume ile ilichukua muda mrefu, sijui kama ishatoa maamuzi. Sasa kama serikali baada ya sisi kuunda tume, kuunda kamati teule, wakasema tunasubiri, basi tunaomba katika hayo mapendekezo yao serikali ambayo watampelekea Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maamuzi, basi na haya mapendekezo tunayosema sisi ndio yapewe kipaumbele, kwa sababu sisi ndio tulosachi tukaona kuna watendaji wamekiuka sheria ya utumishi wa umma, wamekiuka nidhamu ya utumishi, hapa lazima sheria zichukuliwe. Lakini vile vile katika swala la money laundry, kama hawa wanamiliki biashara ambazo watashindwa kueleza wamezipata vipi, biashara hizo zifilisiwe kupitia sheria ya money laundering ambayo tumeipitisha hapa katika Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Naibu Spika, najua unaniangalia kwa sababu nimeshatumia muda wako mwingi, lakini kimsingi kitu ambacho nachotaka nikiseme kwamba hapa kuna nyaraka nyingi ambazo zimetajwa ambazo ziliibiwa, na kwa kweli nyaraka hizi ndo zinaonyesha. Mimi kwa bahati nzuri, tulipokuwa kwenye Bunge la Katiba, mimi nilitumia muda mwingi sana kusoma dokumenti za Jaji Warioba, na katika dokumenti za Jaji Warioba mule tuliona mpaka history ya mfalme wa Zanzibar alivyokuwa amemiliki mpaka eneo la Moshi kule, wapi kule, sijui sehemu gani. Na mimi nawaomba sana wajumbe wenzangu, ule utafiti uliofanywa na Jaji Warioba katika yale matabu yale, vile vitabu tuvihifadhi. Mna mambo mengi mule mazuri ambayo yatatusaidia katika utendaji wa kazi zetu, sio yale mapendekezo. Sijekuwa msije mkasema Mheshimiwa Hamza, maana unajua mambo yetu. Sasa Mheshimiwa Hamza bwana ameifagilia nani nini ile rasimu ya Jaji Warioba. Hakuna dokumenti zilizofanywa za kitaalamu za uchunguzi, minazo mkija nitakuonyesheni, lakini sikupini, maana mtu naweza nikamwazima alafu akanambia haioni. Sasa tumejaribu kuangalia, kuna dokumenti nyingi humu ambazo tokea mwaka 1859. Mimi nimejaribu kuchukua sehemu ndogo tu ambayo kwa kuonyesha ule umuhimu wa dokumenti ambazo serikali ya Zanzibar ilipokuwa ikifanya kazi tokea miaka 1800 na Jaji Warioba kule ukiangalia katika yale matabu yake, historia yeye aliyotupa katika vile vitabu vyake, kabla hiyo Tanganyika haijakuwepo, tokea ilikuwa mapande mapande ile, mpaka baadaye ikaja ikaunganishwa ikaitwa Tanganyika. Kwa hiyo sasa ukiangalia vitabu kama vile inaonyesha hata na wao kuna baadhi ya mambo walikwenda archive ndo wakaweza kuyapata vile vile.
Mfano kama hii ukurasa 29 ambapo, na nitakuomba kidogo Mheshimiwa Naibu Spika univumilie kwa sababu ndo namalizia hii nyaraka ambayo ya 1839 ARC 3/12 inasema true copy ratification of the Treaty of Commerce between Said Said of Muscat and Queen Victoria concluded May 31, signed by Sultan's agent and member of the East Indian Com and the residents of Special Gulf. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba ndo wale waliokuwa wanasema kwamba Zanzibar utawala na ustaarabu ulianza zamani sana kwa miaka mingi sana, kwa sababu hata hiyo mikataba ya biashara, na ndio maana Zanzibar sasa hivi hata ukamwona mfanyakazi wa serikali, basi mfanyakazi yule wa serikali aidha atakuwa na kiduka chake au anauza japo kuni, kwa sababu sisi tuna historia. Angalia ukurasa wa 29, yani ukurasa wa 29 wenyewe wa hichi kitabu ule ulioandikwa kwa penseli ule chini huko, mtaweza kupata ambapo idadi ya nyaraka imeandikwa idadi ya nyaraka 23. Ni kiambatanisho samani, sio ukurasa, ni kiambatanisho 29. Lakini vile vile kuna 1840 ARC 3/13 inasema true copy of ratification of Treaty of Commerce between Said Said of Muscat and Queen Victoria concluded May 31, signed by British witness. Yani imesaidiwa dokumenti hiyo chini ya ushahidi wa British. Kwa hiyo maana hii inaonyesha kwamba utawala Zanzibar ulianza siku nyingi sana. Na hiyo zote hizo ninazosoma sio kama wamezikuta, hizo ngoma hawakuzikuta, wamekuta kumbukumbu tu. Sasa vitu kama hivi ndio vinatakiwa viwepo. Lakini vile vile kuna 1859 ARC 3/14 ambayo pia vile haipo, inasema Treaty of Amity, Commerce and Navigation between Senate of the Hanseatic Republic and Majid Said bin Said Zanzibar, June 1859. Kwa maana hizi ni kumbukumbu muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, leo kuna watu wanafanya research, wanafanya PhD zao, wanafanya nini. Tunamshukuru sana research, miongoni mwa viongozi waliokuwa wamefanya research hizo ni viongozi wetu wa Zanzibar, akiwemo Rais mstaafu Dr. Salmin Amour. Kwa hiyo maana vitu kama hivi, kama katika research yake ameshapewa assignment na profesa wake, anakwenda anajua nitavikuta kwenye archive ya Zanzibar, hakuvikuta. Ina maana huyu mtu sasa unampa tabu, unamchukulia apate muda zaidi wa kuhangaika kutafuta dokumenti hizo ambazo si rahisi kuweza kuzipata sehemu nyingine yoyote. Lakini vile vile kuna 1887 ARC 3/15 inasema Treaty of Commerce and ETC between Empire of Australia, Hungary and Barghash bin Said, Zanzibar, August 11, 1887. Kwa hiyo maana kuna mikataba mingi ambayo ya kibiashara. Kwa hiyo maana Zanzibar, na ndio maana tukaambiwa kwamba baada ya mapinduzi serikali ya Zanzibar ilikuwa ina fedha nyingi za kutosha, kwa sababu kumbe kulikuwa kuna mikataba mingi ya kibiashara ambayo katika mikataba hiyo of course Zanzibar ilikuwa ina fedha zake pengine sehemu mbalimbali duniani. Lakini kubwa zaidi mheshimiwa, ambalo hili historia nzuri ya nchi yetu, Mheshimiwa Mshimba alizungumza vizuri, Dr. Mshimba, Profesa Mshimba alizungumza kwamba sasa hivi historia ya Zanzibar inapotoshwa. Leo kuna matour guide kule, unajua sasa kutaja makabila, maana kitaja makabila ungesema basi hata Masai naye anajua historia ya Zanzibar, lakini ndio matour guide wetu. Unamkuta kapiga rubega lake, kachukua watalii na kwenda nao, anahangaika nao, anaelezea historia ya Zanzibar. Ni tatizo mheshimiwa. Kwa hiyo hapa
Mheshimiwa, umalizie, ushachukua nusu saa.
haya namalizia mheshimiwa. Unajua nilikuwa nataja hizi muhimu muhimu. Mheshimiwa, hii ya 1897 ARC 3/31 slave leaflet published by British and Foreign Anti-Slavery Society. Kwa hiyo ina maana hapa inaonyesha tauki ya mwaka 1897 tayari kuna jumuiya ambazo zilikuwa zikipambana na biashara ya utumwa. Kwa hiyo maana utumwa ulianza zamani sana, wazee wetu hapa, ndio maana hata sisi wengine leo ukitafuta original yetu huikuti, kwa sababu kumbe toka mwaka 1897 Tayari wazee wetu walikuwa watumwa, wanachukuliwa. Kwa hiyo ina maana kuna jumuiya ambazo zilikuwa zikipambana na ile biashara ya utumwa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli la mwisho kabisa kabisa, kama nilivyosema mwanzo, namuomba sana kiongozi wetu wa shughuli za serikali, na nasikitika sana kadhia hii ilipokuwa ikishughulikiwa alikuwa hapewi taarifa, lakini kwa sisi wasemaji wa wananchi, wawakilishi wa wananchi, ndo tunampa hizi taarifa kamili ambazo zilizofanywa kwa utafiti wa kina. Tunataka Humudi atafutwe, akamatwe na aulizwe nani alomtuma aje aibe nyaraka za serikali, kwa sababu kama yeye aliwaahidi watu watapata maisha mazuri, sisi bana maisha mazuri tuliambiwa na Jakaya Mrisho Kikwete. Tena alitangaza kwenye ilani zake wakati wa kampeni za uchaguzi, akasema maisha bora kwa kila Mtanzania. Na kweli vikundi vyetu mbalimbali vimepata mkopo wa AK na JK, vikundi vyetu mbalimbali vimepata misaada mbalimbali, kina mama wameanzishiwa benki yao ya wanawake. Kwa hiyo maisha bora kwa kila Mtanzania sisi tulitangaziwa na Rais Jakaya Kikwete. Lakini leo Humudi anawatangazia wafanyakazi wa serikali idara ya nyaraka kwamba atawapa maisha bora. Sasa haya maisha bora, Humudi ana pesa kiasi gani na kazipata wapi na kapewa na nani? Na hizi nyaraka ambazo alizoziiba katumwa na nani? Hii lazima katika hiyo hukumu. Yaani tena naomba siku hiyo ya hukumu atakayokamatwa redio itangaze, halafu siku ya kesi yake tutangaziwe kwanza, tukamuone huyo Humudi sura yake, maana wengine wale hawamjui, tukamuone Humudi sura yake, alafu aseme hadharani katumwa na nani ajeibe nyaraka za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli nakushukuru sana kunipa nafasi hii, lakini tena na tena na tena naiomba sana serikali katika hili tukilifumbia macho, kama nilivyosema, nyaraka ndio uhai wa nchi, ndio existence ya nchi, ndio uwepo wa nchi. Unapokosa vitu hivi, ina maana tayari wakati wote unaweza ukanyang'anywa hiyo nchi. Baada ya machache, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kwamtipura nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuweza kutoa hayo maoni. Naunga mkono hoja pamoja na yale mapendekezo niliyo yaongeza katika kamati. Kwa namuomba mwenyekiti atapokuja kufanya majumuisho aseme kwamba naomba kutoa hoja kwamba hotuba hii au ripoti hii ipokelewe pamoja na mapendekezo yaliyoongezwa na wajumbe. Kama lipo alolikataa aseme, kwa sababu tukipitisha hii ina maana tushaipa kazi serikali kwenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Asante.
Asante mheshimiwa. Waheshimiwa wajumbe, tujali muda. Sasa.